Ayo bro, vipi?
Oya oya.
Sasa jana nimetoka kazi, nikaweka simu yangu kwa meza, nikaenda kuoga.
Mm. Mm. Kwa meza. Eh.
Sasa nimeacha mrembo wangu kwa nyumba,
Mm.
kurudi manzee napata amejam.
Mm.
Kumuuliza amejamia nini?
Eh.
Ananiambia sijui, oh, hebu chukua WhatsApp yangu uangalie.
Eh.
Si mimi nikachukua simu kuangalia WhatsApp, sikuona kitu mbaya.
Mhm. Mm.
Akajama akasema fungua hiyo message ya kwanza.
Nakupata mwanangu.
Kumbe kuna dem fulani alikuwa ameniita babe.
Mm.
Nasikia
Wa, baby tena.
dem ameniita babe.
Mm.
Na siko baya kuitwa babe.
Eh.
Nilimwambia huyu dem ameniita babe, tulikuwa tukichat na yeye.
Mm. Mm.
Ni kazini yangu.
Kazini yako. Kazini yako kakuita baby.
Akaniita babe.
Nakuona.
Lakini si ubaya juu ni mkubwa wangu.
Eh. Mm.
So kuitwa babe inamaanisha wewe ni mtoto, inamaanisha wewe ni mtoto.
Wewe ni mdogo wako.
Unaona hiyo maneno?
Ah, shakupata mwanangu.
So yeye amejam juu nimeitwa babe.
Eh, kweli wewe ni baby wewe.
Bana jo.
Kama wewe ni mdogo wake, wewe ni baby.
Mimi ni mdogo wake, afaa niite babe.
Hafai kujamu.
Sikii mrembo wangu aliweka nguo kwa bag.
Mm.
Akaniacha. Juu tu nimeitwa babe tu.
Alikosea. Alikosea yeye.
Unaona?
Makosa ni yake mwanangu.
Bana jo. Lakini hiyo sio fair.
Sio fair hata kidogo.
Juu tu umeitwa babe tu hivi unaachwa.
Bana.
Si ati tulikuwa tuna date. Unaona?
Nakucheki.
Si ati tulikuwa tuna date.
Mm.
So hao wanawake wetu bana, siku hizi bana, sijui shida yao ni nini?
Wanafaa wapelekwe mafunzo kama mwezi 2-3 hivi ndio wapate kujua maneno haya vile yanamaanisha.
Bana. Mimi naweza sema vile ameniacha hivyo, acha aende.
Mm. Acha aende.
Natafuta mwingine, sio?
Ndio hiyo sasa.
Wanawake ni wengi na wamejaa na wanataka watu kama sisi, sio?
Wengi sana sikia hawa wanawake. Ndio hivyo sasa.
Yeah man. Acha akipiga simu yangu sitashika, hata nishamweka blacklist.
Kweli.
Labda piga na namba nyingine.
Eh.
Nishamweka blacklist.
Shamalizana naye tayari.
Si amenikasirikia juu nimeitwa babe.
Eh.
Ala.
Haya basi.
Juu huyu dem ameniita babe na mimi nikamuita mama.
Mm.
Unaona? So it's like my mother.
Mm.
Si ati ni babe wangu. Unaona?
Eh, ni dadako mkubwa yule.
Bana jo. Inshallah mwanangu.